Kwa wale wote ambao mko Nairobi, sasa majira yenu yamefika. Nawakaribisha tukutane Nairobi. Wale mnataka kuniona Nairobi, nitakuwa kuanzia hii wiki ya mwisho ya mwezi huu, yaani tarehe za mwisho za mwezi huu ama tarehe za kwanza za mwezi wa tano. Naomba wale wote ambao mungetaka kukutana mimi Nairobi, kuonana mimi katika jambo lolote au kazi yoyote, naomba munitumie message, muniandikie, munipigie mbuku nafasi. Kubuku ni free. Unaniambia tu kwamba utakuwa unatuma namba zako nini, nijue ni watu wangapi, ndio nipange vizuri. Nakuja Nairobi na nina mkusudi na mpango wa kuja Nairobi. Nataka pia tukutane ili tuweke mikakati, kwa sababu nataka kuweka ofisi hapo Nairobi itakayofanya kazi. Watu wengi sana hapo Nairobi wanasafiri wakija Mombasa, wanasafiri wakinitafuta. Basi nataka kuweka hapo ofisi, itakuwa rahisi kuja hapo na kupata ushauri na kazi ya kiroho na mwelekeo. Jambo la pili, kwa wale ambao mna tatizo, una mtu mahali, mtu ambaye ana uwezo, aidha ako katika position fulani ambaye anaweza kukusaidia aidha kifedha ama kupata nafasi mahali ama jambo nzuri kukusaidia kwa maisha, lakini unakuta kwamba mtu huyu ni a stingy person. Sasa yani moyo mgumu, mchoyo, mtu ambaye hataki kusaidia, anaweza kufurahia kusaidia watu wengine. Of course, mwelewe kwamba wale watu ambao wanapenda kusaidia watu wengine nje, lakini hawasaidii watu wa kwao, mara nyingi ni kanuni ambazo wale watu wamepewa kutokana na milango ya baraka ama fedha ambazo wanaziingiza. Kuna watu wakiingiza fedha katika maisha yao katika njia ya ushirikina, wanazuiliwa kwamba hawawezi kusaidia watu wa kwao. Kwa hivyo wewe ambaye unajua uko na mtu ambaye unataka msaada kutoka kwake, msaada wote ule, lakini hakusikizi, lakini ana uwezo huo, aidha amefanywa hivyo na adui ama ana moyo huo, ama ni sheria ambazo zinamwekwa hivyo. Saa zingine pia ni tabia za watu, unakuta inakuwa ngumu kusaidia watu wa kwako kwa sababu ya tabia zao. So hilo jambo pia liko pale. Lakini kama ni mambo ya kishirikina ndio imezunguka moyo wa mtu, sasa inakuwa vigumu sana yule mtu kusaidia. Tafuta kitunguu chekundu hiki kitunguu kitakusaidia. Utafanyaje? Tafuta hii kitunguu ukate mara mbili, vile ninaonyesha hivi. Kata mara mbili. Sitakikata kwa sababu sitaki kukiharibu, lakini kata kitunguu chekundu hichi mara mbili, alafu andika majina ya yule mtu unataka kutoa msaada kwake. Uandike majina yake, alafu kunje uweke hapo ndani, aidha kwa karatasi ama kwa sehemu fulani ama kakipande fulani pa ile jani la muujiza. Uandike majina ya huyo jamaa, ukunje uweke hapa ndani. Jambo lingine, chukua mbegu 7 za pilipili ya algeta, tafuna, alafu teme ndani ya hiyo kitunguu kwa mara 3 au mara 4, 3 au mara 4. Alafu chukua chumvi kidogo tu ya bahari ile ya mawe, uweke ndani, ufunge, alafu ufunge kabisa hiyo. Then uinue juu ama ufanye vile unaweza, uombe yale maneno unataka yatimie. Ukimaliza utaenda kuzika mahali popote. Unaweza zika kwa ile kindoo cha maua, unaweza zika kwa ardhi, unaweza zika kwa shamba ama nyuma ya nyumba yako. Vile baada ya siku 3 kitaanza kuoza mchangani. Kumbuka vile umefanya vile, hakitamea, kitaanza kuoza. Vile kinaanza kuoza ndivyo moyo wa ule jamaa unaanza kuwa mwepesi, unaanza kuwa mwepesi.
Baada ya siku 3 anza kupiga simu ama anza kumwendea huyo jamaa, atakusaidia. Nimewapatia hii mwelekeo kuchukua pesa ama kupata msaada kwa mtu ambaye moyo wake ni mgumu ama amerogwa asikusaidie. Hivi ndivyo utayeyusha moyo wake, alafu atakusaidia. Kumbuka, mwambie Mungu kwa maneno ya kinywa chako, ukiongea ukiwa umeshika kitunguu, wakati umeshafungia kile nimekuonyesha, alafu uzike, itakuwa vile nimekuambia. Asante kwa kunisikiliza, tukutane kwa video ingine. Barikiwa.